Mtazamaji, tumefikia kipindi cha Lala Salama na kama dakika 7 hivi, kwa hivyo nitazigawanya pengine dakika 2.5 2.5 kwa kila mmoja kwa kauli zenu za mwisho. Najua tulianza kuchelewa, ni mada ambayo tungeipa kipaumbele, lakini tunaahidi kwamba tutafanya hivi hivi karibuni. Lakini Bwana Enoch, nianze na wewe kwa dakika 2.5 hivi, utueleze tu kauli zako za mwisho kwa wananchi ambao ni ndugu zetu katika sehemu hizi ambazo zinakabiliwa na visa vya usalama, utovu wa usalama.
Serikali ijaribu kupeana pesa hiyo sehemu ambayo iko na shida, ile rasilimali za hiyo area zijaribu kuenda juu, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo vitu ambavyo vinafanya watu wanaumia, tujaribu tuangalie. Tukiangalia hizo nadhani ya kwamba tutajaribu kurekebisha maisha ya watu na wataacha mambo ya kung'ang'ania bunduki, kung'ang'ania ng'ombe, vitu kama hiyo. Ni jambo la pili, wenzangu wa usalama, wale wamepewa kazi na Profesa Kindiki wameleta serikali chini kabisa, wameanguka out of 10 na wapatia 1, wameangusha kabisa. Yeah. Lazima wakati waziri alitoka kule, lazima paka ungekuwa na mikakati wapange ni kwamba ni ofisa wangapi wa GSU watawekwa kule na watakuwa wanafanya kazi namna gani na watapewa chakula namna gani na watapewa vyombo vya kufanya kazi namna gani, ili hao ofisa wakuwe empowered. Kama kuna any attack wanaweza ku communicate na Nairobi, helicopter itoka hapa iende iwasaidie ng'ombe wale watu ambao wamewataka wapatikane ili watu wapelekwe kotini. Lakini sasa ikikuwa ni kwamba watu wanakuja wanashambuliwa saa 7 mzima, hakuna kitu imefanyika, basi tukifanya namna hiyo, hii makosa itaendelea kufanyika na raia wataendelea kwenda kuumia, na tuseme kwamba hatakuwa tunafanya kitu chochote.
Subiri saa 7 kabla. Naam, asante sana Philomena, kwa kweli.
Yeah.
Basi mimi ningekuwa na wito mbili, na kwanza nataka kuongea kama mkaaji wa West Pokot. Katika zile kaunti za pastoralists unapata waziri wa security Professor Kindiki. Community zingine wote wamekuwa allocated NPR, that is National Police Reservist. Akawacha one community, that is Pokot. In fact yesterday niliuliza kwani Pokot are we lesser Kenyans? Kwa nini tujapewa pia wa National Police Reservist kama Marakwet, Samburu na jamii zingine? Ya pili ni Nimrod. Nilipoongea awali nilisema maneno ya boundaries. Tuko na shida za boundaries. Ukiona wanasiasa watu wanafurutana, wanasema pengine Turkwel inafika huku, tunafika kule pia. Ningependa kuomba serikali wahakikishe kuwa Electoral and Boundaries Commission wafanye review za boundaries, tujue mpaka zetu za Pokot inafika hapa, za Turkana zinafika hapa. Kwa sababu hii pia ni uvutaji wa rasilimali. Mtu anataka kusema pengine nafika mpaka Kapedo kwa sababu kuna mafuta, kwa sababu ya hii. So serikali pia ingehakikisha hizo commission za Electoral and Boundaries Commission zielekezwe kule. Ya tatu, kuend hizi vita na umaskini. Serikali through hizi sister agencies za maji kama Central Rift Valley, North Rift, wahakikishe kuna water for schools kwa kila shule. Ndio pia ile eneo za shule ni maeneo za kuvutia watoto waende shule. Na serikali ihakikishe kuna school feeding program, even to make it a compulsory shule ya kulala, ndo watoto wakuwe na ile nguvu ya kukaa shule. Wakifikiria shule iko na chakula na nyumbani hakuna, watoto watavutiwa kukaa kule shuleni.
Elimu itakuwa na manufaa gani kwao?
Itawafungua kuona the reality ya maisha. Kama mimi, hata mimi ni Mpokot, tulikuwa displaced na conflict, lakini kwa sababu mama yangu alipata ile kusoma, sisi hatukuwa brought up kwa ile maisha ya banditry. Tulipata kujua maana ya kusoma. So serikali inafaa itoe investment huku huku Nairobi, ipeleke kule mashinani through devolution, kwa sababu ugatuzi ilikuwa ni maendeleo ifike kule kule mashinani. Ya mwisho Nimrod, ni viongozi wetu wajue yale matamshi wanatamka kwa TV ama kwa redio, kwa sababu mtu akisema mpaka yangu inafika kule. Kama jana Wapokot wameuawa watu watano. Tunapozungumza hivi tuko na 3 bodies ziko kwa mochari. Tipa ilikuwa inaenda mtoni kuchota maji, wakamiminiwa risasi watu 5 tunapoongea hivi. 2 weeks ago karibu hata hospitali tuna set up a special hospital ya hizi banditry killings. Na ukitoka kama umetembea West Pokot, ukitoka mpaka ya Trans Nzoia penye boda ya Pokot inaanzia mpaka Kainuk, magari huwa zinapita na hakuna mtu ambaye uawa kwa Pokot soil. So watu waache maneno ya stereotyping ya kusema ni Wapokot ni Wapokot. Kama kuna shida kwa Turkana, natarajia kiongozi wa Turkana, kwa mfano governor ama mjumbe, akuje kwa TV na aseme watu wangu umefanya hii na hii ni makosa. Si kusema mpaka yangu itafika kule.
Naam.
So mimi ningeomba tu watu, especially viongozi na serikali, venye serikali ilijipanga El Nino ikatoa fedha za El Nino, kwa nini serikali zitenge pia fedha ihakikishe kuna pesa za kwenda hizi ASALs, kuna pesa za kwenda kufight hizi underdeveloped counties.
Naam.
Ndio pia tuache kila siku kuongelea maneno za Insecurities hapa.
Asante sana kwa kauli hiyo.
Asante.
Bwana Mohamed.
Nadhani Nimrod wewe utazungumza hapa. Tuna Mpokot, lakini hapa hatuna Mturkana, hapa hatuna mtu kutoka Baringo au Marakwet. To be fair, wao pia wana view yao. Kwa hiyo nadhani najua mlialika mtu fulani kutoka Baringo, lakini huyu mjumbe aliondoka yeye mwenyewe kwa sababu makosa ilikuwa yake.
Tulikuwa tumemwalika kwa sababu ya muda. Naam.
Lakini yale yaliyoelezwa hapa ni kweli. Tulipokuwa katika matangazo ya biashara tuliongea kidogo na wenzangu hapa wakachangia mafikra nzuri nzuri, mojawapo ikiwepo kwamba Uganda, na hii ndiyo hope iliyopo, iliweze kudhibiti haya mambo. Kule kuna district ya Pokot ambapo kuna amani, kwa Karamojong kuna amani, na kuna vitu ambavyo wameweza kufanya, na tukaamua kwamba kusema kweli, ingawaje serikali ina nia nzuri, lakini inaonekana mikakati yake it's not serious inavyofanya mambo. Na wakati mwingine watu wanasema hivi ni ule ugatuzi ule ambao ile devolving, corruption. Umeona? Kila kitu kimekuwa tu mtu mwanasiasa kuja hapa anajidai kwamba eti anafanya kitu na hakuna kitu anachofanya. Umeelewa? Na hii ni matatizo ambayo yanakabili nchi nzima, hata katika bunge. Wabunge ni watu wa kutafuta allowance tu, sio watu wa kuangalia maslahi ya taifa.
Maslahi ya watu
Kwa hiyo matatizo yale yapo. Na bibi, ningekuambia sisi ingawaje si Wapokot, lakini Mpokot akiumia au kiumizwa tunasikitika, tunaona vibaya, si kama hatufurahii Mkenya yote ambaye anauawa au watoto wale ambao walikuwa wamelala chini pale, inatutonesha, tunaona vibaya.
Kama Wakenya. Wanafunzi.
Hata watoto wetu wanalia, wanasema la, wajukuu wetu, si watoto, mimi wangu ni wajukuu. Wanasema hawa watoto mbona wanaonewa namna hii, babu babu. Kwa hiyo tulichosema ni kwamba ni serikali ndio lina jukumu la kulinda Wakenya, sio mambo ya kutisha Wakenya. Unasikia?
Kabisa.
Sio mambo, ni kulinda Wakenya ndio jukumu wamechukua wenyewe, ndio wamesimama uchaguzi wakasema tutataka hiki hiki na hicho.
ya kutisha.
Kwa hiyo lazima wachukue hilo jukumu kuwalinda. Mimi sitawalaumu wale askari wako pale, wale wako hapo wako chini ya direction, na ile direction kama iko mbaya au huko hawakupewa ile ala za kufanyia kazi kama alivyosema ndugu yetu hapo Bwana Enoch, kama hawana vile vifaa vya kupigana na majangili na washambuliaji ambao si kabila, mwizi si kabila, au mtu mhalifu si kabila, mhalifu ni yeye.
Kwa kumaliza. Asante. Bwana Mohamed Abdullahi, dada yetu Philemon Chenangat na vile vile Enoch Makanga. Muda tu unaturuhusu kuwa na hayo, lakini kama nilivyoahidi tutapata fursa nyingine ya kuweza kuzungumzia masuala haya kwa mapana na marefu na kwa undani, tuweze kuelewa kiini na vile vile angalau tuweze kujua kwamba katika muda huo tutakaokuwa hapa tutaweza kuchangia katika kutafuta suluhu. Mtazamaji, asante kwa kutazama hadi wakati mwingine na kutakia mchana mwema. Kwaheri.